Mithalu dhalika, mfano wa hilo, annahum, kwamba wao, mithalu dhalika, mfano wa hilo, annahum athbatu sifata al-irada, kwamba wao wamethibitisha sifa ya irada, wanafau sifata rahma, na wakaikanusha sifa ya rahma. Ndio pale utakapoona nalitilia kwa haraka ili kuweka sawa. Mtu anaweza kusema watapinga vipi sifa ya rahma? Ndio pale utakapoona kuna baadhi ya tafsiri za Kiswahili huletwa na watu wenye fikra za Kiashaira au walioathirika na Ashaira. Anasema bismillahir rahmanir rahim, wanatafsiri kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Wanatafsiri Rahman Ar-Rahman ili kukimbia sifa ya rahma, sio mwenye kurehemu au mwingi wa rehma, wanasema mwenye kuneemesha. Ar-Rahma bimaana ni'ma, wanafanya ta'wil. Wal haqq yuqal. Miongoni mwa walioteleza katika hili ni Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Farisi katika tafsiri yake. Kifungua mahali popote, Ar-Rahman Ar-Rahim, mwenye kuneemesha, mwenye kuneemesha. Ile ni tafsiri ya Ash'ari, si tafsiri ya Ahli Sunna. Lakini ameichukua kutoka kwa mashehe zake. Afallahu anhu. Tumeelewana? Si tafsiri ya sawa. Kwa hiyo wanaikanusha sifa ya rahma, wanatafsiri rahma kwa maana ya neema, na si sawa. Kwa maana Ar-Rahman kathiru an-ni'ma war-Rahim al-mun'im, mwingi wa neema na mwenye kuneemesha. Au Ar-Rahman mwenye kuneemesha zile neema kubwa kubwa, na Ar-Rahim ni mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.